Nipo hapa katika kaunti ya Nyamira ambapo nazungumza na baadhi ya wakazi ili watueleze hisia zao ni zipi kuhusiana na vurugu ambazo zimekuwa zikishuhudiwa, mvutano, malumbano katika bunge la Nyamira. Saa kwa sasa hivi ni kipindi cha mwaka mmoja ambapo maelewano bado hayajafika. Kufikia sasa bunge la sehemu ya kwanza liko na wawakilishi wadi 12, huenda ile la pili likiwa na wawakilishi wadi 23, huku ambapo Spika Okero akiongoza bunge hili ambalo liko na wawakilishi wadi 23 na lile lingine likiongozwa na Nyabaro ambaye aliweza kusimamishwa na mahakama ya Kisumu kuwa asiweze kuendeleza shughuli zozote za bunge, huku likiendeshwa na ambaye naibu spika ambaye aliweza kuchaguliwa ambaye ni Benecha. Kwa sasa tutakuwa tunazungumza na wananchi watuambie wao kama wananchi hisia zao ni zipi, wamekuwa wakisikipi kinafanyika, na je, suala hili au mvutano huu, malumbano haya yanawavuta nyuma kimaendeleo au wao wanafurahia mavutano haya? Pengine mama, utueleze jina lako ni nani hasa wakati huu, na je, ukitazama tu kamera unahisi vipi kuhusiana na vita hivi katika kaunti ya Nyamira?
Hii vita, mimi kama mama mwananchi wa Nyamira, Nyamira County, ningependelea kusema hawa wenye waelewane. Okero apewa hizi time aendelee na county, sisi watufanyie maendeleo. Sisi wamama tunataka maendeleo. Vile tunateseka, tunatafuta school fees, kitu tunataka ni amani. Mungu awasaidie waelewane, awapatie amani, waelewane vizuri, watufanyie kazi, na sisi wakiendelea kutufanyia kazi, na sisi tutaendelea kuwaombea wafanye hiyo kazi kwa bidii, na Mungu awachalie.
Naam, asante sana. Pengine tuweze kupata huyo wa pili.
Nashukuru sana Radio 47. Sisi tuongea kutoka Nyamira County. Ninayezungumza kwa hakika mimi ni mkaaji na mpiga kura hapa Nyamira. Juzi tumesikia kuwa baadhi ya wabunge ama waheshimiwa wamepatikana kule Nyamira wakiwa wanaburudika katika mambo ya kinywaji ya bia. Naomba kwa heshima waheshimiwa wabunge ama ma MCA waweze kuwa na heshima, wasikunywe pombe ndani ya bunge. Zaidi ya hapo, ninaomba bunge letu la Senate liliweza kupitisha kuwa tuwe na bunge moja ambalo ni la Nyamira. Mimi naomba waweze kukaa chini, waweze kuelewana kati ya Kiranja ambaye ni Senator Okong'o aweze kuja hapa Nyamira, aweze kukaa chini na Governor Nyaribo ili waweze kutekeleza wajibu tuliowatunukiwa sisi kama wananchi. Hayo ndiyo yangu.
Naam, asante sana. Pengine ukija wewe tueleze yako ni yapi na unahisi vipi? Je, unahisi kwamba mvutano, malumbano haya huenda yakafanya mwananchi kuweza kuumia zaidi?
Mimi naongea kama mwenye kiongozi alikuwa zamani katika Nyamira County, katika Keroka County Council. Nimeongea kwamba vile wenzangu wameongea, nimeomba hao wakuje pamoja waelewane. Wakielewana maendeleo itapatikana hapa Keroka. Sisi tutaki mvutano ati hii ni bunge ngine, bunge na kuanga moja na bunge na kuanga majority. Kwa hivyo tumeomba, tumeona hapa tumeteseka sana, maendeleo yaendelee hapa tangu mzozo huyo endelee. Tunatambua Speaker Okero ndio speaker. Hii mambo ya kisiasa na senator na angekuja pamoja na mheshimiwa gavana waongee pamoja. Senator siongee kando na huyo anaongea kando. Sisi wananchi ndio tunaumia. Kwa hivyo machache nilikuwa nao ndio nimeongea.
Naam, asante sana. Pengine tuweze kupata huyu.
Shukrani sana kwa kutupatia nafasi kama wakaaji wa Nyamira kwanza kuongelelea maneno yenye tuko nayo kwa hii kaunti yetu. Kuna shida sana kaunti ya Nyamira ambapo hata kazi kwa muda wa mwaka moja imeisha, hakuna kazi inafanyika hapa Nyamira sababu ya vita zenye ziko pale. Hata ukaulizwa swali tu kidogo, gavana wako ni nani kwa mtihani, huwezi sema gavana wa sijui wa Murang'a sijui Irungu Kang'ata, utasema Nyaribo ndio gavana wa Nyamira County. Patia huyo mzee time yake atufanyie kazi ndio tuweze kufurahia. Kipindi cha uchaguzi ikifika, tutafanya uchaguzi. Tukuje kwa spika. Koti imetuelezea vizuri, Okero ndio spika wetu. Patia yeye ample time aweze kutufanyia kazi, waweze kupitisha miswada pale, pesa ikuje mashinani ifanye kazi. Saa hii mkipigana hivi pesa zinaenda kwa mifuko ya watu, hakuna maendeleo. Mheshimiwa Nyabaro ni kama ako na shida ya akili siku hizi, hatumuelewi kabisa. Anauza ng'ombe zake, ameuza mali yake kufacilitate waheshimiwa watatu wanne waende bunge pale kukunywa pombe na kuanza kutuzi wale wengine. Hiyo ni vitu hatuwezi kubali iendelee katika kaunti yetu ya Nyamira.
Wacha kukuwe na umoja, tufanyiwe kazi.
Sawa, naam, asante sana.
Shukrani.
Pengine ukimalizia wewe, je, zile shughuli ambazo uliziona zikifanyika pale katika bunge lile, unywaji wa vileo, watu wakiburudika, baadhi ya wafanyikazi, je, wewe kama mkazi wa kaunti hii ya Nyamira ulifurahishwa na matukio yale ambayo yamefanyika kutoka siku ya Jumatatu?
Mimi sikufurahi sana kwa vile mimi ni mkaaji wa Nyamira na nalaani sana mambo ya assembly ya Nyamira kuweka mabombe huko, magredi ya pombe, mapombe zingine za kienyeji zimetengenezwa, Misiki ya kusema torio mwogo hii ilikuwa huko.
Chang'aa.
Sasa hiyo ni assembly, lazima iheshimiwe na Mr. Okero ndio spika wa Nyamira. Spika wetu mwenye tunamjua na tunamfahamu ni Enoch Okero.
Kulikuwa na fununu kwamba wapo karibu kuzungumza ili waweze kufikia na kuwiana ili waweze kurejea katika bunge lile, lakini kufikia jana usiku vituko viliweza kuonekana katika bunge lile. Wewe kama mkazi, je, unahisi kwamba waheshimiwa waweze kurejea kwa sababu muda unazidi kuyoyoma, tunaelekea katika uchaguzi? Je, unahisi kwamba baadhi mtaweza kuwarejesha katika uongozi?
Sasa kile kilioko, sisi tuko kwa hii bunge letu la Nyamira tuko na assemblies 20 mahali ma MCA wanatoka. Kwa vile wards, kwa vile Enoch Okero ndio spika wetu wa Nyamira, aliamua badala ya kwenda huko Nyamira mahali pa uchinga mingi inatendeka, ache mpaka hapa ward ya Rigoma afanyie vikao hapa, na tena hata sheria inamruhusu. Ako na wabunge 22 na wale wengine wako wabunge 5, 6 wakiwa wengi. Na waomba tuwache mambo mingi, tufanye kazi, tuheshimu Enoch Okero awe aendelee kukaa spika wa Nyamira.
Sasa tuweze kumaliza.
Naomba kwa heshima vyombo vya dola viweze kusimama na kufuata sheria. Hiyo ni kuanzia the county commissioner. Manake sheria imesemekana tuwe na akaunti moja, tuwe na assembly moja. Lakini tumeona kuwa vyombo vya dola havitekelezi wajibu waliotunukiwa. Ili Bwana Okello apewe askari security ya kutosha aweze kutekeleza wajibu aliopewa na hawa MCA. Tunaomba hilo. Hivyo kwa county commissioner mzima na security yake yote waweze kutekeleza kuwa tuwe na assembly moja ambayo itaongozwa na Okello. Sisi wananchi tuwaumia bwana, tuwaumia na tuwaumia zaidi.
Naam, asante sana Ruga Ival. Ni hisia tu za wakazi kutoka kaunti hii ya Nyamira kuhusiana na swala zima vita katika bunge hili la Nyamira. Kumbuka kwamba siku ya Jumapili, siku ya Jumatatu kumekuwa na mazungumzo kati ya wawili ili kuhakikisha kwamba pande zote mbili zinarejea kwa umoja, lakini usiku wa kuamkia siku ya Jumanne kulionekana pale picha ambazo ni za kughadhabisha, picha za baadhi ya wafanyikazi na wawakilishi wadi wakiwa pale tu wakijiburudisha kwa kupata vileo. Ni picha ambazo kisi wananchi wameweza kusema kwamba ziliwaghadhabisha. Sina la ziada ila kurejesha usukani kwako studio ni Ruga Ival.